Bana, siku ya leo mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 14 ambaye alipatikana siku ya fainali ya tarehe 27 Januari mwaka huu, Razak Adam amekabidhiwa rasmi zawadi yake ya kiwanja chenye ukubwa wa square mita 500 kilichopo Vigwanza Mlandizi. Itakumbukwa siku ya fainali hizo Razak alikabidhiwa hundi yenye thamani ya milioni 30 na ramani ya kiwanja ambayo ndiyo leo amekabidhiwa sasa rasmi kiwanja hiko, japo pesa zote zile za shilingi milioni 30 alikabidhiwa siku moja tu baada ya kufanyika kwa fainali hizo.
Naitwa Athman Magembe, General Manager kampuni ya Eldad Property Limited. Kama mlivyotambulishwa kwenye mashindano ya BSS, sisi ndo tulidhamini kwa kumpatia mshindi kiwanja cha square mita 500. Kama unavyojua, tukiahidi lazima tutekeleze. Leo tumeamua kutekeleza ahadi yetu na tumemleta mshindi Razak Adam kuja kuona eneo lake, kiwanja chake cha square mita 500. Amekiona kiwanja, ameridhika nacho na kiwanja ni kizuri, na amenihakikishia kwamba kwa sababu alipewa milioni 30, basi sio mbaya akianza kusogeza tofali moja moja. Kwa hiyo sisi kama Eldad Property Limited tunazidi kuwashukuru sana Watanzania wote, lakini pia tunazidi kuwashukuru sana waandaaji wa Bongo Star Search kwa sababu waliandaa mashindano haya BSS, tukaona na tukaona inafaa kuwasapoti vijana. So tumekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zimetimiza ndoto za kijana huyu ya kumiliki kiwanja akiwa na umri mdogo sana hapa mjini. Kwa hiyo leo tumemkabidhi eneo lake zuri kabisa kama mnavyoliona, na amenihakikishia kama nilivyosema awali, amenihakikishia ataanza kusogeza tofali.
Kwa majina naitwa Razaki Adam, ni mshiriki wa BSS ambaye nimefanikiwa kushinda msimu 14. Kiukweli kwa leo nimefurahi sana kwa sababu nimekuja kuona ile ahadi ambayo niliahidiwa ya kupatiwa kiwanja, na leo nimefika sehemu husika na nimekabidhiwa kiwanja changu. Nashukuru sana, nimejisikia vizuri kwa sababu viwanja vipo vizuri vizuri mno. Kwenye BSS huu niseme ni mara yangu ya tatu kushiriki, lakini mara zote mbili ambazo nilikuwa nimeshiriki sikuwahi kufika hata top 20, lakini mara yangu ya tatu ndio nimeweza kufika top 20 mpaka nimeweza kuibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo niseme nashukuru sana. Nilivyosema nashiriki, kwanza kabisa ilikuwa ni ndoto ya kwangu kwamba niweze kuwa mshindi na niweze kushiriki. Kwa hiyo kama familia ilijisikia vizuri sana kusikia kwamba mtoto wao sasa amefika hatua nzuri, hatua kubwa. Na niliwaambia wazee kwamba bwana, mimi naenda kushiriki, na waliniambia kwamba mwanangu, tunakubariki sana, nenda kashiriki na utakuwa mshindi inshallah. Kwa swala la ushindi walipokea vizuri sana kwa sababu hata ile siku walikuwepo wote. Girlfriend wangu pia alikuwepo, ndugu zangu walikuwepo. Kwa hiyo wote walifurahi sana na walipokea ushindi kwa kishindo. Yeah, zawadi ya milioni 30 nishakabidhiwa, na leo nakuja kumalizia hii zawadi yangu ya mwisho ambayo ni kiwanja, na natumaini na nategemea Mwenyezi Mungu azidi kunibariki niweze kuwa na nguvu ili niweze kuweka mjengo hapa. Unajua bwana, wanakuambia kiwanja hakiozi. Kwa hiyo nikishatia zangu mjengo hapa inakuwa unyama ni mwingi.
Nipende kuwashukuru watu wa EAPL. Ni mara chache sana watu wengine wanatoa ahadi, ahadi zinachukua muda mrefu. Tumekuja mpaka huku, sio karibu, tumekuja, tumefika, kiwanja tumekiona, mwenyewe mhusika amekiona. Sehemu hii ni sehemu nzuri, ina rutuba sana na ina kama hali ya hewa fulani nzuri. Kwa yeye tu akiamua kujenga nyumba, akiamua kufuga vitu vyake, akiamua, ni sehemu ambayo kadri siku zinavyoenda inapanda thamani, yani itakuwa ina value inaenda juu. Kwa hiyo ni potential sana. Kwa hiyo kusema kweli mwenyewe nimependa, sijui niimbe na mimi nipewe. Kusema kweli mimi mwenyewe nimependa, very potential. Viwanja ambavyo viko karibu naye, yani ni kwamba EAPL wanatuambia vinachukuliwa haraka sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuthamini tunachokifanya. Ardhi ni kitu ambacho hakiozi. Kijana mdogo kama huyu kuwa na ardhi yake sio kitu cha kitoto. Tunawashukuru sana kwa kuliona tunalolifanya. Kusema kweli, kipaji chako mtaji wako.